Sogea wewe, kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma.
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma.
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Halisi jijini Dodoma. Na kikubwa kama unavyoona, hawa ni wakazi wa eneo hili ambao wamemiminika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia tukio la paka anayezungumza. Na mimi nikafika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia, je, kweli huyo paka anazungumza ama ni vipi?
Kama unaniambia kwamba walimuuliza je, una njaa, wakadai kwamba ana njaa. Baadaye wakupe nini, sio mpe maziwa wala sio chips. Lakini haya yote ni maneno, bado mimi sijashuhudia.
Na hili jambo umesema lina muda gani hapa?
Sasa hivi leo siku ya Jumatano leo. Ina maana toka Mwamposa alipokuwa anafanya shughuli zake alianza kufanya Jumangapi Mwamposa? Alhamisi. Alhamisi mpaka Jumangapi? Mpaka Toka siku hizi.
Jumamosi. Okay, kwa hiyo ni wiki sasa. Sawa sawa. Na huu mtaa unaitwaje?
Hapa ni Chinangali halisi.
Okay. Sawa sawa. Na wanasema kwamba huyu paka ametoka eneo gani?
Hapo ndo sielewi.
Ametokea Chamwino. Okay, ndo amebebwa ameletwa hapa. Na kwa nini sasa wamemleta kwenye eneo hili?
Sasa ndio hivyo yani taharuki ya watu, yani kila mmoja na mawazo yake. Yani watu walifikia hatua labda wanataka umuue. Ina maana kwamba walimtoa eneo lingine kumleta huku waje mtupe. Ina maana kurukushani wakati wanamleta huku wamepakia kwenye pikipiki, lakini amesumbua anataka karuka, yani sio wanavyodai maelezo hayo kwamba kasumbua kiasi kwamba mpaka anataka kuwayumbisha kwenye pikipiki mpaka anataka kudondoka yani.
Okay.
Imefikia hatua kaja kumleta hapa.
Kwa hiyo mzigo umekuwa mzito sasa umekwama hapa.
Sasa mzigo ndio hivyo, yani kila mmoja unamuona hapa ana hamu ya kujua kweli paka anaongea ama haongei.
Okay. Kwa hiyo na nyinyi mmeshindwa sasa kumtoa eneo hili.
Sio swala sio kumtoa. Maana sasa hata ukimtoa utampeleka wapi?
Okay.
Swala zima ni kwamba watu wana hamu tu ya kutaka kusikia anaongea, na kama kutakuwa kuna mahojiano yote kati ya paka na binadamu basi julikane nini anaongea na mwelekeo ni nini, shida yake ni nini, akatoka wapi. Hicho ndio watu wanachotaka kufanyaje kujua.
I see. Kwa hiyo sasa wito wako ni upi kwa wananchi? Maana wamejaa wengi kama balozi. Unawaambia kitu gani?
Wananchi hawa kikubwa ni usalama.
Maana kumekuwa na taharuki.
Kikubwa ni usalama. Labda kwa tahadhari katika matukio haya huwa ni mazuri, lakini si mazuri sana. Unaona eh? Kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Maana unasema leo paka, lakini endapo huyo paka akageuka kwa joka kubwa sasa hivi hapa, unategemea kuna kitu gani kitatokea? Watu watakanyagana, watu wataumizana. Kwa hiyo tunachotaka kwa tahadhari wananchi kwamba vitu kama hivyo sio wanapenda kukimbilia, wao wanachukua kwanza tahadhari. Maana unaweza kukimbilia kitu kama hichi, matokeo yakaja yakawa mauaji. Huyu paka hajulikani, hatuna historia naye. Lakini tunajaribu kujiuliza vipi endapo akageuka kwa chatu ghafla, nategemea nini?
Itakuwaje?
Watu watakanyagana, watu wataumizana. Hicho ndio kitu tunachokiona.
Sawa sawa.
Basi ndio hivyo.
Na inavyoonekana pengine hili ni jambo linahusiana na masuala ya ushirikina. Wewe unavyoona, maana nyinyi wakazi wa eneo hili.
Masuala ya kishirikina ni vitu ambavyo vipo, ila isipokuwa serikali, si unajua huwa haitaki kuamini.
Serikali haiamini mambo hayo.
Serikali haiamini. Sawa bwana. Unajua serikali yetu haina dini na mambo ya kichawi haina. Hivyo vitu navielewa.
Ila kwa mtazamo wako unaona hii ni ndele hii.
Hiyo mimi sitaki kuzama huko kwa sababu mimi sio mtaalamu. Ila ukitaka kuzama huko sasa ndio inabidi uende huko Kigoma, Kondoa, wapi Tanga, ukachimbue huko ndani sasa. Uzame huko, mimi niko pembeni.
Sawa. Sawa.
Hivyo.
Bwana, asante sana brother.
Sogea wewe, kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.
Sogea wewe, Kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma. Hebu
Tokeni basi huko nyuma ya nyinyi.
Sema kweli.